No, mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inaonga klabu ya Simba. Wengi tunajua bwana, Simba alikuwa anacheza na JKT Tanzania na mechi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mechi dume kwa sababu tunajua Simba alitanguliwa na goli moja na JKT Tanzania. Mechi ilikuwa ni dume sana, lakini bwana mashabiki wameumizwa sana na kitendo hichi kwa sababu kikosi cha kwanza kilichoanza cha Simba kilikuwa kikosi ambacho hakina matumaini kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa sababu walijua kabisa kikosi hichi kilichoanza kitakuwa kigumu kupata ushindi kwa sababu wachezaji muhimu wengi walikopo benchi. Unamwongelea Sowah alikopo benchi, Goma Morris alikopo benchi, Mpanzu alikopo benchi. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata matokeo kwa sababu wachezaji muhimu ambao wanaibeba Simba walianzia benchi. Lakini bwana, walivyofungwa goli la kwanza Simba wakamwanyanyua wachezaji wao wote wazuri ambao wanaanza kikosi cha kwanza, na kweli bwana, walivyoingia Simba ilibadilika kimchezo na ilikuwa anashambulia ile mbaya na akachomoa goli la kwanza na pia wakapata goli la pili, wakawa na ushindi, wakaondoka kwa goli 2-1. Kwa hiyo walipoondoka na ushindi mnono sana, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaogopeka sana. Kwa hiyo ingefungwa ikopofezea sana. Alafu tunajua kabisa JKT ni timu ambayo haijawahi kumfunga Simba. Simba ikikutana na JKT Tanzania inamuoneaga sana, kwa sababu Simba wanatumia ubora wao kuonesha kama wao ni bora muda wote. Kwa hiyo jana wakaondoka na ushindi mzuri sana, lakini mechi ilikuwa dume sana. Lakini bwana, upande wa pili wanaongelea bwana Sowah ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo mkubwa sana na mashabiki walifurahi sana kumuona Sowah jana ametupia. Pia ukitana na Sowah bwana Morris naye alivyoingia alionyesha uwezo wake ule ule. Ni Morris ni mchezaji ambaye anawaka sana na uwezo mkubwa. Pia mashabiki wanamkubali kwa sababu ni mchezaji ambaye hakai na mpira na ni mchezaji ambaye anajua anafanya nini uwanjani. Kwa hiyo bwana, klabu ya Simba wachezaji wazuri wamepata na wachezaji wazuri kweli kweli, kwa sababu Simba msimu bwana itasumbua kwa wachezaji hawa, kwa sababu Morris ana kipaji kikubwa sana. Pia uchezaji wake wa mpira ni uchezaji wa kipekee sana, ni mchezaji wa ndani hapa Tanzania, lakini anavocheza kama mchezaji wa kigeni na mpira anaujua ile mbaya. Kwa upande wa pili bwana Sowah naye ni mchezaji ambaye analijua goli, pia ana uchungu na timu. Ukiona jana tu kabisa Sowah alikuwa anahangaika kabisa kupata ushindi timu yake, na kweli ikawezekana bwana, na timu ikaondoka na ushindi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana katika klabu ya Simba, watu wanaongea maneno mengi sana bwana, kocha asirudie tena kupanga kikosi cha ajabu, watu wanataka ushindi. Maneno mengi yameongeleka jana. Yangu ni hayo, mtongo wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Asante sana mtongo wa nguvu, yangu ni hayo.